Mwongozo huo uliotolewa mwaka 2022 unataka upelelezi ukamilike ndani ya siku 90 na unaelekeza kuanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 10 2022. Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi wa mahakama hiyo, Hakimu Salome Mshasha, wakili wa utetezi Helen Mahuna ameiomba busara ya mahakama huku akieleza mteja wao tayari amekaa magereza zaidi ya siku 130. Awali wakili wa Jamhuri Susan Kimaro akiambatana na wakili Nasari Kasimu ameiomba mahakama kupanga tarehe nyingine ya kutajwa kwa kesi hiyo kwani upelelezi bado haujakamilika. Akijibu maombi ya upande wa utetezi, Hakimu Salome ameutaka upande wa utetezi kusoma mwongozo vyema na kuongeza kuwa umeanza kufanya kazi ndani ya Oktoba mosi mwaka huu na kuongeza kuwa upande wa Jamhuri upo ndani ya muda wa mwongozo. Kutokana na hali hiyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 24 mwaka huu ambapo mshtakiwa Sabaya ataendelea kuwa chini ya uangalizi wa magereza kutokana na kesi yake kutokuwa na dhamana.
Nikiripoti kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi, Rachel Kimati, EATV, Kilimanjaro.